Okay, welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Golo Star Music. Nipende kukaribisha mdau mfuatiliaji wa tutorial zangu za FL Studio. Kwa wale ambao ni mara kwanza kabisa kufika kwenye channel, basi nikuombe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment my video. Kwa wale ambao wamesha subscribe, wamelike na wanazidi kunifuatilia sambamba kabisa kupitia hii channel ya Black Star Music TZ, producer from Golo Star Music. So leo kuna vitu ambavyo nataka nikuonyeshe vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya ukapata clear sound, tone ambayo ina sound poa kupitia FL Studio 2021. So ya, hii ni FL Studio 21. Nimerekodi vocal ambayo ni vocal ya kawaida sana, msanii cheap. Ila kuna namna ambavyo ina sound poa, beat kama jinsi ambavyo unaiona kule juu, sija arrange, ni beat kavu. Wala hata sijatoa vitu kwenye pattern, vyote vipo kwenye pattern, kuanzia drums, kiki, sijui nini, vinanda, vyote vipo kwenye pattern moja kama jinsi ambavyo unaona, vyote vina sound kwenye pattern moja, na ni vitu vichache ila vina sound perfect. Naweza nikakuonyesha ni namna gani ambavyo beat hii ina sound hapa. So beat kama beat ina sound kama hivi, beat kama beat, japokuwa ni kavu, haijamixiwa, haijafanyiwa kitu chochote, ni beat tu ambayo nimepiga baada ya msanii kuja, ina sound hivi. Yeah, hiyo ni beat, ni reggae gospel beats. Ni reggae ambayo iko na mandhari ya gospel. So I mean kuna vitu vimebadilika kulingana na jinsi ambavyo msanii alikuwa anataka sound. Yeah, make sure jinsi ambavyo unapiga beat zako ukiwa na msanii, unamsikiliza msanii kitu gani anataka. Hata kama unaelewa vitu vinatakiwa vipigwe hivi, ila make sure unaelewana na msanii anataka nini, kitu gani anataka kisoundije. Unaweza kawa ukapiga kikawa kina sound poa kuliko vile ambavyo wewe ulikuwa unafikiria. So kitu kama hivyo, msanii alitaka beat yake sound kama hivyo. Nikaja kwenye upande wa vocal, vocal zake zikiwa hazina mixing zilikuwa zina sound kama hivi, zikiwa hazina mixing. Nikitoa mixing hapa, kuna effect huku nimeziweka, so ilikuwa ina sound hivi.
La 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 la. Le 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 le. Lo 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 lo.
Hata nikiweka na beat,
La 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 la. Le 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 le. Lo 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 lo. Ngoja leo.
yeah, kama jinsi ambavyo unaisikia ikiwa iko na effect zote pamoja na hizi sound, ina sound like a
La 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 la. Le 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 le. Lo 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 lo. La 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 la. Le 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 le. Lo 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 lo. Ngoja leo nikusifu, ngoja leo nikuimbie.
So nataka nikueleweshe namna ambavyo unaweza kufanya vocal zako zika sound kama hivi, zikawa perfect, zikawa clear. Kwa vitu vichache ambavyo unatakiwa kuvizingatia. Let's do it so to the point, alafu tuangalie vitu gani ambavyo nimevitumia kama Black Star Music TZ, nimetumia effect gani mpaka sauti ikawa ina sound hivi, japokuwa bado sijamalizia kufanya mixing, lakini kwa hapa ambapo nimefikia nimeona acha ni share na wewe producer mwingine uweze kuona kitu gani ambacho nilikifanya kwenye hii vocal. So nitaruti, labda mimi nataka hii sound kuanzia hapa, so naweza nikaruti tu hapa hivi. So nika mute beat, nika mute effect zangu zote hapa kwanza, nika mute hizi, nikaacha hizi. Kwa effect ya kwanza ilikuwa ni autotune, nimetumia pitch ya kwenye FL Studio kama jinsi ambavyo unaona hii hapa. Niliseti kwenye beat yangu, nilipiga kwenye major D flat, au unaweza kusema D sharp.
Yeah, major D sharp kama hivyo. Nikaja niliset tu kawaida kwenye tune speed niliweka 72 speed hapa. Hapa kwenye speed niliweka kwenye 72. Huku kwenye retune fine tune sikugusa, iko kwenye 0. Nikaja kugusa hapa kwenye gender nikaisogeza kwenye male kidogo kwa sababu ni sauti ya kiume, kwa niisogeza kwenye male kidogo. Nilifanya hivyo tu. Nikaja kuchukua compressor yangu hii hapa. Hii ni compressor. Let's say ni mute effect zote. Ya, nibadilishe hii wepa hivi. Ni mute effect zote. Tuwe tunawasha effect moja moja, afu tuangalie inafanya kazi gani. So vocal bila autotune ilikuwa ina sound.
Ngoja leo nikusifu, ngoja leo nikuimbie,
Baada ya autotune, bila autotune,
ngoja leo Yesu, ngoja leo
hapa bila autotune na autotune.
nikusifu, ngoja leo,
Yeah, vocal inakuwa wide kidogo, inalainishwa. Yes, kuna some feelings unazipata vocal kama inalainishwa. Nikiweka compressor hii hapa, niliweka ratio ya 15.7 dB, negative 15.7 dB. Nikaja kuweka hii ni release, so ratio threshold, so sorry, threshold negative 15.7 kwenye threshold. Kwenye ratio nimeweka 3.1. Yes. Kwenye gain nikaweka 6.9, kwenye attack nimeweka 15, kwenye release nimeweka 106, kwenye compressor type nimeweka soft. So compressor yangu ikiwa off vocal na sound,
ngoja leo
ikiwa on,
nikusifu, ngoja leo
ikiwa off
nikuimbie,
inafanya kugain vocal, pia inafanya kutoa zile peak chache chache ambazo vocal ilikuwa ngoja leo, zile peak ambayo vocal ilienda juu inafanya iwe level. Yeah,
ngoja leo,
kitu kama hicho. Nikaja kutumia EQ ya kwanza ambayo ni Pro Q3 kutoka kwenye FabFilter. Hii hapa, hii nimefanya kuweka dynamic ya vocal yangu. Msanii anafanya ngoja ngoja ngoja, pitch chin and down dynamic kama jinsi ambavyo unaona.
ngoja leo nikusifu,
Kama jinsi ambavyo unaona EQ yangu inavyocheza, inafanya dynamic. Vocal ikiwa iko juu sana ina doubt chini, kupunguza vocal, vocal ikiwa iko chini ina doubt kati, vocal ikiwa, angalia jinsi ambavyo inafanya movement EQ yangu.
ngoja leo nikusifu, ngoja leo nikuimbie, ngoja leo Yesu.
Hivyo hiyo ndio EQ ya kwanza kazi ambayo imefanya. EQ ya pili ni kuja kuishape vocal, kuzitoa zile unwanted frequency ambazo nilikuwa sizihitaji kwenye vocal yangu. Ya kila vocal iko na unwanted frequency yake kutokana na mic ambayo imetumika. Mic yako ndo inafanya vocal yako iwe chafu zaidi, au mic yako itafanya vocal isound better kulingana pia na placement ambayo mic imekaa, room ambayo unarekodia vocal yako, je imekaaje? Yeah. Kwa hiyo mimi EQ yangu ya pili sikukata raw cut. Nilichokifanya ni kutafuta tu unwanted frequency ambazo zipo kwenye vocal yangu. Kama jinsi ambavyo unaona,
Ngoja leo
mat sikuwa sitaki hapa, inachoma, nilikuwa sitaki,
ni
nilikuwa sitaki kitu kama hicho.
ngoja leo nikuimbie,
Bila hii
ngoja leo Yesu, ngoja leo,
vocal inakuwa na low ya kutosha, vocal inakuwa iko mad na boomness. So So imefanya vocal iwe soft, iwe stereo zaidi.
Ngoja leo
Umeona? Vocal inachanua.
nikusifu, ngoja leo nikuimbie, ngoja leo Yesu.
Ngoja. Ya, baada ya hiyo nikaja kutumia compressor nyingine kwa ajili ya kufanya reduction ya vocal yangu inapo shout. Compressor inafanya reduction shout kwa kiwango kile, ile ambayo ipo juu chini inyanyuliwe, ambayo ipo juu ipunguzwe. So
Ngoja leo nikusifu, ngoja leo
bila hii,
nikuimbie,
baada ya hii,
ngoja leo Yesu.
cha kwanza inafanya vocal yangu iwe ina punch na nguvu. Cha pili inafanya vocal yangu iwe leveling yote kwa pamoja. Ile ambayo aliimba kwa voice au kwenye volume ya chini inanyanyuliwa, ambayo aliimba kwa volume ya juu inashushwa.
Ngoja leo nikusifu, ngoja leo
Angalia hiyo piki ya mshale, hii piki ya mshale hapa. Kuna namna inacheza kwenye 7 hadi kwenye 10, kuna namna inacheza kwenye 3, kuna namna inacheza kwenye 5.
nikuimbie, ngoja leo Yesu.
Kwa maana ikicheza kwenye 3, kwa maana vocal inahitaji kunyanyuliwa, au kwenye 5 inahitaji kunyanyuliwa. Ikicheza kwenye negative 7 au 10, kwa maana vocal inashushwa. Ni zile ngoja leo, kwa maana pick up down inafanya inashushwa. Ya, kuna kiwango kinapunguzwa.
Ngoja leo nikusifu, ngoja leo
Hivyo ipo kwenye negative 7, ipo kwenye 2 3, ipo kwenye 5,
nikuimbie,
ipo huku ngoja leo
ngoja leo Yesu.
kwenye 7. So nadhani unakuwa umenielewa mpaka hapo. Nikaja kutumia kitu cha mwisho kwenye vocal bus yangu ambacho ni de-esser. Ni muhimu sana, haijalishi utatumia de-esser gani, ila ni kitu ambacho ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu sana kwenye vocal, kwenye kila vocal, iwe rapper, iwe R&B, iwe afro, iwe sijui nini, iwe bongo fleva. Ni muhimu kuweka de-esser kwenye vocal yako kuzuia vocal yako isiwe inachoma. So mimi nilitumia de-esser ya kwenye FabFilter Pro MB. Hii ni multiband compressor. Yeah. Kwa wale ambao wanatumia zile analog multiband compressor, kuna sisi tunatumia hizi. So kulingana na jinsi ambavyo unaweza kutumia de-esser yako, kuna zile de-esser kama de-esser plugin inafanya kazi hiyo tu. So mimi nimetumia multiband compressor kutoka kwenye FabFilter, nimekata kwenye high frequency. Kwa hiyo pia yenyewe inafanya kazi hii hapa.
Ngoja leo nikusifu, ngoja leo
Nikizima hii multiband,
nikuimbie, ngoja leo Yesu, ngoja leo,
kasauti kanakuwa kembamba afu kanachoma. Nikiwasha sauti inakuwa nzito bado smooth.
ngoja leo nikusifu,
Umeona? Yeah, baada ya kumaliza hapo nikaingia kwenye upande wa send bus. Send ya kwanza niliweka reverb kama jinsi ambavyo unaona. Kwenye wet nimeweka mpaka 100, kwenye dry nimeweka 0. Sijagusa kitu kingine. Ni hapa kwenye decay nimeweka 2.3. Vocal yangu nikiwasha hii reverb inakuwa ina sound.
ngoja leo nikusifu, ngoja leo
Nikizima kavu, nikiwasha
nikuimbie, ngoja leo Yesu, ngoja leo.
yeah. Make sure reverb, delay, sijui doubler, sijui stereo effects zote ziweke kwenye send bus. Inafanya isiharibu ile origin ya vocal. Ukiweka doubler kwenye bus ya vocal inaweza ikafanya vocal zako zikawa zina sound like robotic zaidi. Ila ukiweka kwenye bus effect send, itafanya vocal zako zikae origin, lakini doubler itaingiza effect yake kwa kiwango cha chini sana na haita affect vocal yako. Kama jinsi ambavyo unaona reverb. Reverb ukiweka kwenye Kwenye track ya vocal kwa mfano, unaona hapa nikiingiza reverb lazima vocal yangu itakaa dark, haitakuwa inachomoka.
Ngoja leo,
Kwa mfano hapa nikiadd reverb, vocal yangu itakaa dark.
Ngoja leo,
Unaona jinsi ambavyo inafanya kazi, vocal inakaa dark, japokuwa inakuwa imejaa, lakini vocal inakuwa iko dark. Nikizima hii reverb, nikiwasha reverb ya kwenye send, unaona vocal inabaki clear.
Ngoja leo,
Reverb ipo lakini vocal inabaki clear. So hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kukifanya kama producer. Nikaja kuadd kwenye bass effect nyingine. Hii ni echo effect kutoka kwenye Doubler 4. Hii ni echo effect ambayo pia vocal ikiwa haina echo effect ina sound hivi,
Ngoja leo nikusifu, ngoja leo,
ikiwa na doubler effect ina sound hivi.
Ngoja leo nikusifu, ngoja leo nikuimbie, ngoja leo Yesu.
Make sure room yako unavyorekodi vocal zako isiwe na effect yoyote, so reverb, so delay, so echo. Echo uje uziadd, sijui reverb, delay uje uziadd baada wakati wa kufanya mixing. Usije ukaanza kuhangaika kuzipunguza reverb, echo and delay kwenye mixing kwa sababu zilirekodiwa pamoja na vocal, bali unachotakiwa vocal iwe curve kabla hujaanza kufanya mixing. So room yako iwe mbovu, uanze kupunguza echo, reverb, sijui nini. Echo, reverb inatakiwa ije iwekwe kwenye mixing kama itahitajika. Kama haihitajiki basi kama jinsi ambavyo ina sound.
Ngoja leo
Vocal yangu ina delay lakini kwenye mfumo wa echo effects. Nikaja kuiwekea delay ikaongeza kitu kingine hapo, delay 3. Hii ni ya kwenye Fruity Delay 3, hii ni ya kwenye FL Studio. So pia nikiweka ina sound,
Ngoja leo nikusifu,
inafanya pick up backup ya yale maneno ya mwisho, kama jinsi ambavyo unaona msanii wangu ana sound kwa kusimama, kwa kupozi. Ngoja leo nikusifu, ngoja leo. Kwa hiyo inafanya ina feel zile backup room ambazo zinapatikana kwa msanii, inajaza zile backup. Oh.
Ngoja leo nikusifu,
Umeona? Wakati naenda kupokea ile nikusifu na zile delays zinakuwa zinaisha. Leo leo nikusifu. So like that. No bad. Simple technique, best mixing vocal. Sikiliza jinsi ambavyo ilikuwa haina mixing kabisa na saizi ambavyo iko na mixing. Ni effect chache lakini zimefanya vocal kusound professional.
Ngoja leo nikusifu, ngoja leo nikuimbie, ngoja leo Yesu nitangaze sifa zako Yesu kwa watu wote. Ngoja leo nikuinue, ngoja leo nikutukuze Yesu, ngoja leo niziseme hizi sifa zako watu wazijue. Uliotenda kwangu ni ajabu sana, uliotenda kwangu yanashangaza.
Yeah, my name is Black Star Music TZ, producer from Golo Sound Music, producer from Golo Sound. Japokuwa leo nilikuwa niko na mafua kidogo, kikohozi kimenibana, kwa I mean sauti yangu ikawa haitoki Vizuri, labda isikiki vizuri kwa punch ambayo inahitajika, lakini na imani kuna vitu ambavyo mtakuwa mmejifunza, kuna vitu vingine vimekuwa vipya kwenu. So usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment my video. Channel hii itakusaidia kupata material mbalimbali ya mixing, mastering pamoja na beat making. Ciao.